Katika michezo ya shule za upili unapata kwamba kuna ile kuweza kuzuilia watoto katika umri ya kwamba mtoto kama amepita miaka 19 labda hafai ama hana ule uhuru wa kuweza kushiriki katika michezo ya wanafunzi. Labda mwaka huu unapoanza, labda ungependekeza vipi? Kwa sababu kulikuwa na malalamishi ya kwamba kuna wale watoto labda ambao inasemekana ni lazima wawe shuleni, lakini inapofika kwa michezo wanabaguliwa. Je, wewe kama mmojawapo wa washikadau katika soka ungependekeza vipi?
Swala la umri ni tata kidogo, na sisemi kwamba watu wanafunga kwa sababu kuna udanganyifu mwingi. Hii mipira tumecheza miaka mingi, utapata mtu anasemekana umri wake ni miaka 18, lakini ukimwangalia ni jibaba, ni mtu mzima. Kwa hivyo udanganyifu umekuwa mwingi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba sheria hiyo kwamba imezuia watu ambao wamezidi umri kutocheza, ila tu ni kwamba ikiwa hujashikwa hutakuwa mwizi, utakuwa mwizi tu ukishashikwa, hapo basi ndo inapatikana kwamba umekiuka sheria, lakini udanganyifu ni mkubwa sana katika soka. Lakini ikiwa kwamba watu wangefuata mambo ya umri, unajua soka ni contact game. Mtu ambaye ana umri mdogo akikutana na yule ambaye ana umri mkubwa anaweza kuumizwa, ndio sababu kukawa na hiyo vitengo vya miaka. Kwa hiyo lakini hali ilivyo kwa sasa, udanganyifu ni mkubwa sana. Watu wanaocheza ni watu ambao wamezidi umri wa miaka 19, wengi katika shule nyingi. Ukifanya uchunguzi mwenyewe kama mwanahabari utakuja kunijuza mengi zaidi, hata yale ambayo labda hata mimi nilikuwa siyajui.
Labda kuinua kiwango cha mchezo baina ya shule za upili taifa la Kenya ukilinganisha na mataifa jirani ya haswa Uganda ambao wamelemea Kenya miaka yote hii takriban mwongo mmoja na wamezidi kuwalemea sababu ya ni nini ambacho Kenya inafaa wafanye zaidi ili iweze kurejelea kunawiri mashindano ya shule za upili kanda Afrika Mashariki?
Ya, kazi ngumu hiyo. Sidhani kama Waganda ni watu bora sana ilivyo. Wale ambao wamehusika na marefa michezo huko, nadhani timu ambayo huwa inashinda ni ile ambayo imetoa pesa nyingi. Refa atakwambia kwamba kama umenipa hizi na mwenzako amekupa nyingi, ulikuwa unataka nikupe ushindi kwa nini? Kwa hiyo ikiwa udanganyifu katika maamuzi utaondolewa, labda Waganda hawatakuwa bora zaidi vile kushinda sisi. Na sidhani kama Waganda wanafanya kazi nyingi kushinda sisi, lakini nadhani viwango vyao vya michezo, labda sijajua ligi zao zimejipanga namna gani, lakini utapata kwamba wengi wa wanafunzi ambao wanakuja kucheza na wetu wa Kenya ni wanafunzi ambao wanacheza Premier League wengi wengi wengi, na sijui inakuwaje kwamba shule za Uganda zina wachezaji wengi kutoka Premier League. Labda hilo ndo Premier League ya Uganda. Hilo ndo jambo ambalo litakalo lifanyiwe uchunguzi ili tujue ni kweli kwamba ukishafika high school ama ukiwa form 6 ama form 5 Uganda ndo kigezo cha kumfanya mtu kuchezea Premier League. Hilo ndo swali ambalo litakalo mfanyia uchunguzi alafu mje mtuambie. Lakini sidhani kama kiwango cha mpira Uganda katika shule kiko juu sana kuliko kiwango cha mpira hapa Kenya.
Na je, ratiba au kalenda ya michezo ya shule za upili Kenya, unapata kwamba wachezaji hutumia muda mdogo, muda mchache sana kujiandaa katika mashindano ya Afrika Mashariki ikilinganishwa na mataifa jirani ambao wanamaliza mapema na wanapata muda bora wa kupumzika na kufanya mazoezi. Kauli yako ni ipi?
Hiyo lazima itudhuru, sababu kama umejiandaa kwa muda mfupi, labda kikosi hakijaungana vizuri, watu wakajuana uzuri wao vizuri. Kwa hivyo wakienda kupiga shughuli na wale ambao wamechezea pamoja kwa muda mrefu, ni lazima Wataathirika. Kwa hiyo umesema maoni yangu ni yapi? Nitasema kwamba kalenda ya michezo kote Afrika Mashariki isawazishwe ili wale wengine wasiwe na muda mwingi kushinda sisi.
Labda kikosi chako mwaka huu umejipanga unakinoa vipi, na labda kama kuna mashindano kadhaa ambayo umeshiriki.
Kikosi changu nadhani tulipomaliza kiwango cha county Kakamega, nilikuja nikaanza kusajili wachezaji. Ni umri nililenga wale ambao ni wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo hao nikapata wale wa kidato cha pili mwaka jana, mwaka huu wamekuja wachache wa kidato cha kwanza. Nimewaweka pamoja. Tuna mkufunzi ambaye ni mtu ana ujuzi na ana license ya kufunza mpaka hata Premier League ambaye anatushughulikia saa hii, kijana anaitwa Silvanus Wasonga. Kikosi kinanolewa. Tumepiga shughuli hii weekend ambayo imepita, tumeenda huko Bakhalare Open na tumepiga shule zote ambazo tulikutana nazo, tukaibuka washindi na kombe ndilo hili kwenye meza yangu unavyoiona. Kwa hiyo tukianza mwaka namna hiyo inakuwa kwamba ni ishara njema ya mambo mengi ambayo yatakuja katika huu mwaka. Kwa hivyo watu wakija kucheza na sisi wajue tupo, hatutakuwa rahisi vile, na kama tutashindwa basi mpinzani wetu atatukumbuka kwa muda mrefu, hatutasahaulika haraka haraka namna hiyo.
Wanasema kwamba mashindano haya wa mwaliko wa mashindano haya ya wazi, wengi wanashirikisha wachezaji ambao wamezidi viwango au wamezidi umri wa kushiriki mashindano ya shule za upili. Je, ni kweli?
Naam. Ni kweli tumecheza na kilabu kadhaa tu, manake kundi letu lilikuwa na kilabu mbili na shule mbili. Na mechi yetu ya kwanza tukatoka sare ya 1-1 na kilabu inaitwa Young Strikers. Tukashinda mechi ya pili, ile kilabu, jina ya kilabu nimesahau kidogo, iliwapiga mabao 3-0. Mechi yetu ya pili tulicheza na Buhui, Buhui ambao ni majirani wetu hapa Ogalo tu, wao wakatupiga 1. Lakini sasa tukaibuka kama nambari 2 kwenye kundi kwa ubora wa mabao. Angalia aliyekuwa nambari 2 ndiye ameshinda kombe. Kwa hiyo shule katika quarters tulicheza na Ambira, lakini kuanzia semi na finali ilikuwa ni kilabu. Kwa hiyo ikiwa vijana wangu wanaweza kutamba wapige kilabu, nadhani tuko sawa. Kwa hivyo umri hautakuwa ni tisho kwetu, manake nilichezea mtoto ambaye ana miaka kama 14 na akapiga bao kwa semi dhidi ya Butula Teachers. Kwa hiyo ni mtu kujiamini tu, umri uwepo, wasiwa wazee wazee wasio wazee, lakini kijiamini unafanya shughuli.
Shule nyingi zimeonekana kukwepa mashindano haya ya mwaliko kwa sababu kuwa wanakutana na wapinzani wao mapema. Je, umuhimu wa mashindano haya ya wazi ni yapi?
Mashindano ya wazi ni katika ile maandalizi ya kunoa vijana, na kukwepa wapinzani pia ni vizuri, na pia labda si vizuri sana. Mimi kile ambacho nilitaka kuwapa vijana wangu ni ile tajriba ya kucheza nje ya county. Manake hii miaka miwili ambayo imepita tumecheza Kakamega, nikaona vijana wajaribu kule Busia. 2022 tulicheza Butere Open, tukatoka runners up kwenye finali, tulishindwa na kilabu, kombe ndio hilo namba 2. Mwaka jana tumecheza hii Makambo Open ya St. Peters, tutokea kwa semi na tena tulitolewa na kilabu. Uzuri wa kucheza mbali na wapinzani ni kwamba huenda wasijue siri zako sana. Mnapokutana katika kipute, basi kuna huo mshtuo ambao utatumia kwa piku, na huo ndio utamu wa kutokutana na wapinzani wako mapema.
Kutana pale ambapo panafaa ukutane na wao na utumie mbinu zako, ukimpiku basi umeibuka kwa bora.
Je, maandalizi ya chipukizi unaona ya kwamba yatafaa katika kuingiza Kenya katika AFCON ijayo na waweze kushiriki vyema?
Maandalizi tu peke yake hayawezi kufanyika kwa kipindi cha siku moja ama siku mbili. Ni hatua. AFCON tu ambayo inakuja ni kwamba Kenya itaandaa, labda hiyo ndio itafanya Kenya ishiriki, lakini ingekuwa kwamba machipukizi hawa wanolewe watoke ngazi moja kufika nyingine, ingechukua miaka mingi tu, miaka isiyopungua 10, ndipo kwamba vijana wawe tayari kwenda kushiriki michezo ya AFCON. Sababu nimeona na timu ambazo zinacheza AFCON sasa hivi ni timu ambazo zina tajriba ya AFCON, si kwamba tu ndio wameshtukiza alafu wakajipata wako huko. Na kwa hiyo na wale walijiandaa, lakini tu chipukizi ambao tunawashirikisha saa hii watachukua muda, kama nilivyosema, ni miaka kama 10 hivi ndipo sasa tuwe tuko tayari kupambana na wenzetu katika Afrika. Lakini kama ni kushiriki tu, tutaenda kule tupigwe mechi zote, turudi kama waliopigwa wenzetu wa Tanzania, alafu tuendelee kukaa, na hiyo haitakuwa na manufaa kwetu. Kana tuibuke na ushindi huko.
Je, Kenya ipo tayari kwa mashindano ya CHAN? Kikosi.
Viwanja viko wapi? Kama viwanja vitakamilika kesho labda, lakini CHAN tu itakuwa ni CHAN jina. Watu wa CAF watakuja kufanya ukaguzi wao, wakipata kwamba nchi haiko tayari, nadhani kuna wengine ambao watajitokeza kuwa wenyeji wa CHAN. Nasikia Bukhungu itakuwa ni mojawapo ya stadium za kutumika, na sasa hivi sijui maandalizi yamefika wapi, ndio bado inajengwa. Na kama CHAN inafanyika ni Julai kama ni Julai na leo tuko Aprili, tuko February, itachukua muujiza gani kujenga stadium ambayo imechukua zaidi ya miaka 10 kukamilika katika kipindi cha miezi 5 ama miezi 3 4 hivi? Unajua hiyo ni hatua ndefu sana. Lazima tuambizane tu ukweli, kama hatuko tayari tusing'ang'anie kufanya kitu ambacho hatupo tayari kufanya. Na tukiingia habari za hoteli, hawa wachezaji watalala wapi? Manake Kisumu sijaona 5 star hotel, Kakamega sijaona 5 star hotel, Nairobi 5 star hotel ni chache. Kwa hiyo watakuwa wanachezea Bukhungu na kulala wanalala Nairobi. So naona mambo mengine kama hatutayafanya sawa tutajiletea aibu. Kwa hivyo sidhani kama Kenya iko tayari kuandaa CHAN. Kung'ang'ana tunang'ang'ana, lakini